Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi, wapendwa, watazamaji wa Straight Path Dawah, mimi ni ndugu yako Ramadhan Kuria bin Kaguo nikiwa na mwenzangu Sheikh Imam wa msikiti huu wa Mukurweini ambao mnauona hapa nyuma yetu, akiitwa Sheikh Said Mwabungale au Bungale. Inshallah atatueleza zaidi jina lake, maana hilo jina kidogo huwa linanitatiza sana. Mpenzi mtazamaji, tuko hapa siku ya leo kwa ajili ya kufanya updates za msikiti wa Mukurweini na mjengo unaoendelea hapa msikitini, mjengo wa madrasa ama markaz ya Mukurweini. Ukipenda pia ni center ya Waislamu au community, wanakijiji wa hapa maeneo haya Maganjo. Ni sehemu ambayo makusudio yake ni dawa ama ni dawa center kwa ajili ya kuwafikishia wasiojua Uislamu na vile vile kuwafundisha waliojiunga na Uislamu. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, usibanduke ili tuweze kukueleza mawili matatu kuhusiana na ujenzi huu. Ndugu Muislamu, leo ikiwa ni tarehe 16 Rabiul Awwal mwaka 1444 Hijiria, sawia na tarehe 12 Oktoba mwaka 2022. Imam, karibu sana kwenye chaneli yetu. Kama kawa, siku nyingi hatujakuona ama watazamaji hawajakuona, na kawaida tukija Mukurweini lazima tukuone, ama huwa ni kawaida tukuone, lakini hatujakusikia siku nyingi. Kwa hivyo siku ya leo ikiwa ni siku ya kuwafanyia updates watazamaji kando na dawa walioizoea, hebu tupe mawili matatu kuhusiana na hali ya Mukurweini inshallah. Hali ya Mukurweini pamoja na ujenzi, tutaingia ndani watajionea wenyewe, lakini tugusie kidogo tu kuhusiana na Mukurweini.
Naam, ahbabina wa zumalaina fillah, uhayikum bitahiyati lislam, tahiyati almubaraka, tahiyatu min indillah, wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi alqail, man la yashkuru nnas la yashkuru Allah wa man la yashkuru qalila la yashkuru kathir. Watukufu Islam, baada ya yote haya kuweza kufika kwa wakati huu ambapo kwamba tulisikia Sheikh wetu Ramadhan Kuria bin Kaguo akizungumza ya kwamba huu ni mwezi wa Rabiul Awwal. Kama tunavyoelewa, mwezi wa Rabiul Awwal ndio mwezi ambao kwamba alizaliwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tarehe 11 mwezi huo wa Rabiul Awwal. Kwa hivyo bado tuko miongoni mwa mwezi ambao kwamba una tukio muhimu zaidi katika historia ya Uislamu kwa kuzaliwa kwa mtume wetu mtukufu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo tukiwa bado tuko hapa Mukurweini Jamia Markaz, tunaendelea na shughuli za da'wa. Wenye kutoka wakitoka, imam anabaki mahali hapa kwa sababu ya shughuli za da'wa za aina tofauti tofauti. Sheikh wangu alisema jina linamtatiza kama ni Bungale au ni Mwabungale, lakini haya yote ni sawa. Kwa majina ni Saidi bin Juma Bungale. Na ama hakika watukufu wa Islam, mjengo wetu twashukuru unaendelea vizuri sana kutokana na mpangilio na ratiba inayoendelea vile ambavyo kwamba inatakiwa, kwa sababu hata sisi tukisema tunafanya bidii haliwezi kuwa ila lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaka liwe na wakati wake, akituambia wama tashauna illa an yasha Allah, haliwi ila lile ambalo kwamba yualitaka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala liwe. Ingelikuwa labda mapenzi yangu, ningelisema saa hii nataka liwe jengo liwe limefanya nini, lilikwisha. Lakini yote mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bora kilichoko ni nini? Ni nia. Watukufu wa Islam, nafikiri baada ya kipindi tutasema ni kirefu cha kuwa hatujawaeleza ama hatujawaonesha msikiti wa Mukurweini kwa sababu ya da'wa za nje za Sheikh wangu Ramadhani Kuria, lakini jana aliingia na kuingia akaingia na nguvu zake zote. Kwa sababu hiyo hiyo jana ndio aliingia, na jana hiyo hiyo tayari mafundi wakaanza kuendelea na upakaji wa rangi. Hivi mkiangalia, nafikiri kwa msikiti mtaona juu kuna fundi wa rangi ambaye kwamba anaendelea. Vile vile hawa mafundi ni wawili ambao kwamba wanaendelea kwa shughuli moja ama nyingine, ndio mwingine leo hakuwa, lakini insha Allah kesho watakuwa wote. Na ukiona jengo linaweza kupakwa rangi, ujue ya kwamba sasa tunafikia ukingoni, tuingie step nyingine ya kupanga ni vipi ambavyo kwamba tutaanza kuendesha mradi huu. Watukufu wa Islam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwajalia nyinyi bila kuchoka, bila kusikia ugumu, bila kukwazika, mkaweza kupeleka kazi hii mpaka pale ambapo kwamba imefika. Wengine pengine walikata tamaa, wengine kila mara wanauliza, kwani hii jengo ambalo kwamba linajengwa kwa nini haliishi? Kwani ni ile hekalu ya Nabii Sulemani au? Lakini kila kitu kinaenda kwa mpangilio wake. Kwa sababu gani? Haikuwa mjengo huu ukiendelea kuna pesa mahala zimekaa zinachukuliwa zikiendelea na mjengo, bali ni vile vile ambavyo kwamba shilingi yako moja na mwingine moja na mwingine moja, ndivyo ambavyo kwamba Mswahili akasema ndoo ndondo hujaza ndoo. Kwa hivyo alhamdulillah, hiyo hiyo ndoo ndondo ndiyo ambayo kwamba imeweza kufanya nini? Kufikisha mjengo mahala pale ulipo mpaka sasa, tukijivunia ya kwamba tunaenda kumalizia kwa sababu ya upakaji wa rangi ambao kwamba mafundi wanaendelea nao. Watukufu wa Islam, yote haya yanafanyika kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si mapenzi yangu, si mapenzi ya Sheikh Ramadhani, wala si mapenzi ya yoyote, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo chochote kile ambacho kwamba umekitoa na kile ambacho unanuilia kutoa, ujue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakiona. Watukufu wa Islam, markaz ya hapa Maganjo ni markaz tofauti sana, ambayo kwamba tunapata maswali hata kwa wale ambao kwamba ni Waislamu, wengine pia bado hawajaelewa, kwa sababu wakiambiwa ni kituo au ni senta ambayo kwamba malengo yake ni kuwafahamisha watu ni nini Uislamu. Wengi wamezoea ikijengwa hivi itakuwa labda ni tahfidhi al-Quran ama ni mahadi ama pengine ni madrasa gani, lakini leo wanaambiwa ni senta ya kuwafahamisha wasiokuwa Waislamu waujue Uislamu, na wale ambao wameingia katika Uislamu wausome Uislamu. Kwa hivyo ndio nikasema ni markazi ambayo kwamba labda kwa Kenya nzima naweza nikasema ni ya kwanza kwa mimi. Sioni kama labda iko pengine, lakini labda itakuwa ni ya kwanza. Ndio maana ukaona mara nyingi sana katika markazi hii watu wanatoka sehemu tofauti tofauti, wa dini tofauti tofauti, wa mila tofauti tofauti, kuja kufanya nini? Kuja kuangalia nini ambacho kwamba kinajengwa hapa, na wakija tunawaruhusu kuweza kufanya nini? Kuangalia mjengo ambao kwamba uko hapa, na anaruhusiwa kuuliza moja baada ya lengine, hii ni nini? Hapa ni kwa nini? Kwa nini hapa pamejengwa hivi? Kwa nini mkiswali mnaangalia huku? Kwa nini mnasujudu? Kwa nini wakina mama hawachanganyiki na wakina baba? Hiyo ndiyo kazi yake, kuwafahamisha watu ni nini Uislamu na ni nini msikiti. Hii ndiyo kazi ambayo kwamba inaendelea, kwa sababu tukiwa na shekhe wangu saa nyingine tunapiga dawa mitaani, saa nyingine mimi mwenyewe nashikwa na mshtuko au mshangao, sikuwa nalijua hili, naelimika sana kutokana na shekhe wangu Ramadhani Kuria bin Kaguo. Alhamdulillah, amenielimisha mengi. Tunatembea mahali msikiti uko pale, nje ya msikiti Tunampata mtu si Muislamu amekaa pale, tunamuuliza, je, unajua Uislamu? Anasema yeye hajui. Ushawaiona Qur'ani? Anasema mimi sijaona. Ushawaielezewa kuhusu Uislamu? Anasema hata mimi sijui. Kwa hivyo ni kwamba tunataka kutoa Uislamu katika hali ya kuonekana kwamba ni property ya watu fulani, mpaka ije ya kwamba ni dini ambayo kwamba ni ya watu wote. Kila mmoja kuwa Muislamu ni hiari yake, maana ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kutekeleza yale ya kufanya nini, ya kufikisha, ili mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusije tukawa na dhima ya kuwa hatukuwaambia. Kwa hivyo iwe na senta ambayo kwamba tutakuwa tunaitangaza labda Nyeri County nzima ama Mount Kenya nzima, ya kuwaambia yeyote ambaye kwamba anataka kujua Uislamu aje Maganjo, kuna senta ambayo kwamba ni ya watu kujulishwa kuhusu Uislamu. Tunawaalika viongozi wa serikali wanakuja, viongozi wa makanisa wanakuja, wa kila aina kuja kujua ni nini Uislamu. Kwa hivyo watukufu wa Islam, sina mengi ya kuwaeleza, bali nitarudi pale pale kuwaambia ya kwamba kazi bado inaendelea. Na kazi kuendelea ni mfuko wako, kazi kuendelea ni pesa yako ndiyo ambayo kwamba inaendesha kazi hii. Alhamdulillah, twawashukuru watukufu wa Islam wote ambao kwamba mumeweza kuungana nasi kwa ajili ya mjengo huu wa Markaz Al-Karim hapa Mukurweini ndani ya Nyeri County. Lilifanyika hili si kwa sababu ya mapenzi yetu, bali mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh wangu akiwa pale, yeye ndiye kiongozi ambaye kwamba amelishika gurudumu hili na akawa yeye ndiye analiendesha na mpaka pale ambapo kwamba limefikia. Tunayatarajia mengi, faida nyingi ambazo kwamba zitaweza kupatikaniwa mahali kama hapa. Kwa hivyo tunawaomba wapenzi watazamaji, ukiambiwa kazi inaendelea, wewe elewa ya kwamba ni jukumu lako ya kwamba wewe ndiwe unayeiendesha kazi hii. Yule fundi ama wale mafundi wanaoendelea, ujue ya kwamba ni wewe ndugu yangu ndiwe ambaye kwamba unawasababisha waendelee. Umekuwa sababu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutumia kwa sababu Mwenyezi Mungu anajalia kila kitu na sababu yake. Kwa hivyo wewe Mwenyezi Mungu amekutumia iwe ni sababu ya wale mafundi kuwa pale, na wale mafundi nao kuwa pale, na hiyo inakuwa sababu ya mjengo ule kuweza kufanya nini? Kuweza kuisha. Kwa hivyo watukufu wa Islam, hatuna mengi ya kuwaambia. Nataka rudisha kipaza sauti kwa shekhe wangu Al-Karim Al-Habib Maulana Ramadhani Kuria bin Kaguo aweze kuwapa pale ambapo kwamba nimepasahau. Masumi al-insan illa bikathratin nisyan. Kwa hivyo watukufu wa Islam, mimi nimewaeleza ya kwamba ni imam, niko hapa moja kwa moja kulichunga kuwa pamoja na jengo hili mpaka pale limefikia. Sheikh Ramadhan, wabillahi tawfik.
Shukran imamu wetu, isipokuwa naona umenipachika title nyingi na sioni kama hata moja inanifaa pale.
Inshallah zote zinafaa.
Ila huenda inshallah zitanifaa katika siku zijazo inshallah. Lakini kwa sasa mimi ni ndugu yenu Ramadhan, na Imam alhamdulillah ameeleza kuhusiana na markazi ya Mukurweini au msikiti wa Mukurweini au eneo hili la Mukurweini, kwa sababu yeye ndiye kiongozi wetu hapa. Kwa hivyo ukisikia ni imam, yeye ndiye kiongozi ambaye tunamwaminia ama tumemtegemea katika swala hilo la kuangalia waumini wa hapa Mukurweini. Alhamdulillah, mimi ni mtu wa kutoka toka na kutembea hapa na pale, lakini cha msingi na makusudio ya kuwafanyia update hii ni kwa sababu kuna ndugu zetu wengi ambao wamekuwa wakichangia changia, wanasaidia hapa na pale. Sisi wengine tuna mashamba yetu huku, tunauza ndizi na kadhalika, tunapata mapeni ya kuendelea na mjengo, lakini sasa hivi ukiangalia mashamba yamekauka. Kwa hivyo ni lazima, inabidi pendo sipende, lazima tuwaeleze Waislamu waweze kuchangia changia na kupiga support kazi hii ili tuweze kukamilisha jengo hili. Kwa hivyo kama alivyokuonesha Imam, Hii kazi ni kazi ya takriban siku 2 au 3 ya kupaka rangi, na alhamdulillah sasa hivi hiyo rangi nyeupe hiyo ni ile wanaita undercoat. Kwa hivyo rangi yenyewe bado tunangoja tuweze kupata nguvu ili ianze pia, tukianza kule juu tukishukaga hivyo hivyo. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, iwapo utaguswa ama video hii itakufikia au utakuwa umejaliwa kuitazama, basi kumbuka kwamba hii ni appeal kwa kila mtazamaji ambaye ni Muislamu aliyejaliwa riziki ya halali na Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutoa katika hicho alichojaliwa ili kuhakikisha kwamba gurudumu hili la dawa ama ujenzi huu unaendelea. Inshallah. Ukitaka kuchangia kuna nambari ya M-Pesa ambayo utaiona kwenye screen yako. Hiyo ukituma inshallah, hakikisha umeweza kujulisha ama kuelezea ni mjengo, tusije tukachanganya mambo. Kwa hivyo nambari unaiona hapo ya M-Pesa ni kwa ajili ya mjengo huu inshallah. Na vile vile kuna watu ambao wanatumia ile huduma ya Lipa na M-Pesa. Kuna nambari ya Lipa na M-Pesa ambayo ni till number. Kawaida unaenda kwa Buy Goods and Services, unaweka hiyo namba na uhakikishe umeweka vizuri, imekuletea jina Straight Path Association. Straight Path Association. Kwa hivyo itaweza kupokelewa sadaka yako na inshallah itaingia katika kazi iliyokusudiwa. Na mpenzi mtazamaji, kama hujasubscribe pia tunakuomba uweze kusubscribe kwenye hii channel, kwa sababu tuna imani kwamba kuna mengi yenye faida yatakuwa yanapita humu na pia wewe yatakufaidi inshallah. Kwa hivyo bila kupoteza muda, nataka tuingie kule kwenye jengo kidogo tu, angalau tuone nini kilichofanyika ama kazi ilifikia wapi. Nimekwambia takriban wiki 2 hatujakuwepo, lakini tulimwacha fundi wa tiles akifanya fanya mambo yake, na kuna sehemu zingine hajamalizia kwa sababu ni lazima kwanza kupakwe rangi huko juu kwenye ceiling, ili fundi naye abomoe hizo ngazi amefunga funga huko ndani na yapate nafasi ya kumalizia sakafu. Inshallah mpenzi mtazamaji, bila kupoteza muda tuandamane pamoja inshallah. Na ndugu watazamaji, nafikiri mmekwisha kujionea kwamba tumeweka tiles kufika hapa chini, lakini kule juu ambapo tutawapeleka kuna sehemu imebakia kidogo tu, lakini kama unavyojionea hapa kuelekea mpaka juu, alhamdulillah tiles zimekwisha kuwekwa na sehemu imekuwa maridadi alhamdulillah. Kilichobaki ni fundi aje tu siku moja ama siku mbili na atakuwa amemaliza shughuli yake, kufuta, kupakapaka vitu vyake. Alhamdulillah, kazi inaenda vizuri inshallah. Kwa hivyo tusonge mpaka juu ili tuweze kuona ni wapi ambapo pamesalia na inshallah nini ambacho hakijafanyika inshallah. Na mpenzi mtazamaji, nafikiri unajionea hapa kwenye ngazi huku namalizia jengo letu, lakini huku bado hatujaweka tiles kutokana kwamba fundi alienda mapumzikoni, sisi tulipoondoka pia kwenda mapumzikoni. Lakini inshallah baada ya siku mbili tatu tunamtarajia atakuja kuendelea na hiyo kazi, baada ya fundi wa kupaka rangi akishamuondolea hizi ngazi. Kwa hivyo lazima fundi wa rangi kwanza naye aweze kupaka rangi huko juu inshallah, ili ngazi ziondoke na fundi wa tiles aje amalizie kazi yake huko chini. Naam, tukiendelea upande huu mwingine, kama unavyojionea mpenzi mtazamaji, huku nyumba imebaki ni rangi tu, na hapa alhamdulillah kama unavyojionea huku ni upande wa jikoni, na tayari makabati alhamdulillah yametengenezwa. Kwa hivyo hapo unapata kuona kwamba kazi imefanyika alhamdulillah. Na upande wa pili ni hivyo hivyo inshallah. Kwa hivyo utaweza kujionea bila wasiwasi. Huku ni kitchen ya kwanza na kuna unit ya pili kule, kazi ni hivyo hivyo. Naam, huku juu kilichobaki ndugu zangu Waislamu, kama unavyojionea hapa kuna choo kimoja hapa ama bafu ambayo bado haijawekwa tiles. Kwa hivyo ni katika mambo ambayo yamebakia bakia hapa juu, mambo madogo sana. Kwa Kwa kuonekana, lakini pia yanaweza kuwa ni makubwa kwa kuyatekeleza.
هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم، وأسجد وفي مقلتي حنين إلى الله والشوق يكوي الكلوم، فأدعو دعاء من القلب يحوي خضوعا وعشقا فيجلي الغموم، وأسجد وفي مقلتي حنين إلى الله والشوق يكوي الكلوم، فأدعو دعاء من القلب يحوي خضوعا وعشقا فيجلي الغموم. فكم من دعاء أصاب المعالي، وكم من دعاء أزال التخوم. أخي مهما ضاقت عليك الليالي، صلاة من القلب تمحو الغيوم. إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم. هرعت إلى رب هذا الوجود. أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم. هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم، وأبدى صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم، وأبدى صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم. أناجي فيسمع مناجاة ربي، وأشدو فيهتز قلبي الرؤوف، فتشدو بروحي تراني موجد، وأشعر أني وطأت النجوم. إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم. هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم، وأسجد وفي مقلتي حنين.
إلى الله والشوق يكوي الكلوم، فأدعو دعاء من القلب يحوي خضوعا وعشقا فيجلي الغموم، وأسجد وفي مقلتي حنين.